For the first time tangu Town West, mnafurahi President anafanya kazi mzuri. Bwana Waziri, hapa Nakuru County na Nakuru Town West tunataka kushukuru sana kwa sababu usalama for the first time tangu nikuwe mjumbe tangu 2013 usalama Nakuru Town West ilikuwa imekuwa mzuri sana wakati tulikuwa tunavuka mwaka. Si security walifanya kazi mzuri? Nakuru Town West si security walifanya kazi mzuri? Sasa tunataka kuambia waziri ya kwamba sisi hapa tutashirikiana na yeye na serikali. Nikikuwa hapa mimi ni Jubilee Member of Parliament, mnajua wakati ya kura tulipita hapa, mimi nilikuwa Azimio, lakini wakati KK walishinda tuliungana pamoja na mimi niko ndani ya serikali. Si mnakubali nikuwe ndani ya serikali? Sisi tunataka maendeleo, ama mnataka namna gani? Si ni maendeleo mnataka? Nikiongea hapa hivi leo, hapa mahali inaitwa Mwariki, nilikuwa na zindua maneno ya barabara ya kuweka rami. Kesho kutwa nitaenda kuzindua ingine pale juu mahali inaitwa Kioto. Na hapa kila mahali tumeweka rami courtesy ya serikali ya William Samoei Ruto. Mnafurahi? Sisi hapa hatutaki maneno ya siasa. Siasa itafika. Ikifika wakati ya siasa, mtajitokesha muende kupiga siasa. Si tushirikiane na serikali? Mnakubali? Hapa Bwana Waziri, tuko na maneno kadhaa tulikuwa tunataka utusaidie. Hapa tuko na locations and sub locations zile zimekuwa gazetted lakini hazifanyi kazi. Mnajua hapa hii tulikuwa tumewachwa nyuma kidogo kwa sababu wakati constituency ilikuwa Nakuru constituency, tulikuwa tukupata Nakuru Town West, ikakuwa sisi hatuna zile infrastructure mingi, lakini tumejaribu kuweka. Ukienda pale chini tuko na hiyo police station, lakini Waziri Murkomen, hiyo police station hatuna gari. Gari iko moja hapo, OCS anazunguka aende mpaka huku ng'ambo, aende mpaka sijui wapi. Tunataka utusaidie kama ingewezekana. Mimi nakuomba tu ile kitu watu ya Nakuru Town West unaweza kusaidia leo ukitoka hapa. Ukiamuru ulete gari moja hapa mahali inaitwa Kaptembwa na ingine ikienda pale Ronda na ingine iende pale juu mahali inaitwa Kioto, usalama itakuwa sawa sawa. Si mnafurahia akifanya namna hiyo? Alafu na hii locations zote tunasema tuko na location inaitwa Parkview, hapo tunataka chief. Tuko na ingine inaitwa Ronda, tunataka chief, na Milimani tunataka chief. Alafu tuko na sub locations kama tano, if they are operational tutafurahi kama watu ya Nakuru Town West, kwa sababu hapa Nakuru Town West iko na makabila zote za Kenya. We have the 42 tribes communities wala wanaishi hapa. Bwana Waziri, hata hapa mahali tuko hapa iko Waislamu wengi sana. Waislamu hapa juzi wamekuja kwangu wakaniomba, wakasema wanataka tukuje kufanya maneno ya registration ya vipande. Na kwa bahati mzuri sasa nimepigia DC simu nikamwambia, akanieleza akasema tutakuja kufanya bila wewe kukua, hatukuwa tunajua unakuja, lakini kwa bahati mzuri sasa ukasema tukuje kufanya hapa. Kwa hivyo wale Waislamu walikuja kwangu on Saturday tukaongea, waziri alisema atakuja kufanyia hiyo registration hapa. Na kwa sababu hapa mahali inaitwa Shabab iko na makabila zote, tunataka hata Waislamu wale wako hapa wasikie, wajisikie ni Wakenya. Kwa hivyo ile recruitment inafanywa yoyote hapa, kama hii inakuja hapa, kama ile chief amekuwa promoted, ameenda kuwa assistant chief amekuwa promoted, hata nyinyi chingishe muende mjaze, mkienda mkiapply hapa mtaangaliwa, hata tupate assistant chief hapa Kaptembwa akikuwa Muislamu. Hii itakuwa ni mzuri kwa sababu sisi sote ni Wakenya, si ni kweli? Alafu ingine tunasema Bwana Waziri, tuko na shida sana ya Kenya Wildlife Service hapa pale ng'ambo mahali inaitwa Paruti, iko ile Kenya Wildlife Service officers wanakuja wanavuka mpaka yao, wanakuja mpaka kwa manyumba ya watu, wanaanza kupiga watu hapo na kuwaambia ati walikuwa wameenda kushika samaki, sio walikuwa wameshika samaki pale ng'ambo. Kukati mvua imenyesha, samaki inatoka kwa mto, inatoka inaenda ndiye inafanya trespass, inakuja mpaka kwa manyumba ya watu. Watu wakishika, then unakuta askari wanapiga hao, wanawaambia Ati ni kwa nini samaki imekuja mpaka kwako? Waziri, kama samaki imekuja mpaka kwako utafanya namna gani? Si utashika ukule? Ukishika ukikula tena watu ya Kenya Wildlife wako na wewe. Sasa pale askari walitoka wakati fulani wakapiga watu sana na marisasi. Mimi nikafuata hiyo maneno mpaka ikaenda mpaka kwa ODPP. ODPP akapeana consent kwa hiyo watu wapelekwe kotini. Consent ikakuja hata nikaiona na macho yangu hapa kwa DCIO. After 2 days hiyo tena consent ikasemekana ati wamesema urudishe tena kwa ODPP. Mimi sijawahi kuona kitu kama hiyo, bwana waziri. Mimi nataka nielezwe kwa nini, hata hiyo swali nilikuwa nimeuliza bunge juzi, ni kwa nini ile ODPP alipeana ile watu ya askari ya Kenya Wildlife Services wapelekwe kotini, lakini baadaye tena the same ODPP akaita hiyo file ya tena kuenda huku kwa ODPP. Hiyo naona ni njama ilifanywa between watu ya Kenya Wildlife Services na watu ya security ndio warudishe hiyo file so that they can go and save those people. It's not acceptable. Wale watu wanalia wanasema wanataka justice, and justice ni watu kwenda kotini ndio waende kusema ni kwa nini walipiga marisasi. So nimeandika hiyo hapa, nitakupatia. Na hapa Nakuru Town West tuko na shida ya watu saida wanafanya prison na vitu zingine kama hizo. Unakuta mtu unaelezwa, unaambiwa ati kama unataka kuandikwa Nakuru Town West, kama unataka kuandikwa kama mwalimu ama polisi, ati lazima kitambulisho yake isome Nakuru Town West. Na wakati hapo kitambo hii constituency ilikuwa moja. Hata mimi ni Mkisii, kitambulisho yangu imeandikwa Nyamira na mimi ni mheshimiwa hapa. Sasa mtu akiniambia ati siwezi kwenda kupata usaidizi hapa kwa sababu mimi kitambulisho yangu inasoma Nyamira, hii itakuwa ni haki kweli? Inatakikana mtu na voters card, kwa sababu mtu ananipigia kura hapa, lakini akienda kupata huduma anaelezwa, anaambiwa lazima uende Nyamira, lazima uende North Eastern, lazima uende kwa Gikaria huku, na wewe upigi kura hapo. Kwa hivyo yes, atusaidie, aambie watu ya national government wakati employment yanafanywa, wakifika hapa wasianze kuangalia maneno ya kitambulisho imeandikwa ati wewe ulisikia kitambulisho wapi. Wacha uangalie kama wewe unapiga kura hapa Nakuru Town West. Napeana pasari. Na hapa Nakuru Town West, bwana waziri, tuko na shida moja tena. Makabila yote hapa wanaishi hapa. Tuseme tunapewa recruitment slots kama tuseme because wanapeana kila constituency the same. Kama Nakuru Town East wanapeana 15. Hapa wanapeana 15. Lakini mimi nakuwa na changamoto kwa sababu hiyo 15 yakifika unakuta makabila hapa ni wengi, iko Wakisii, iko Wajaluo, iko Waluhya, iko Wanubi, iko watu nimesema watu wengi, iko Wakale. Inakuwa ni shida sana kwa sababu wakati recruitment inafanywa unakuta wanaambiwa waende wakimbie. Kwenda kukimbia, wale wanashindwa kukimbia, wanaambiwa waende nyumbani. Na wale sasa Muislamu hawezi kukimbia, Mkikuyu hawezi kukimbia. Unajua pale ng'ambo sasa wakikimbia si ukabila. Kama last time tulipata 12 sote zilienda na Wakalenjin. Kwa sababu ndio wanajua. Nikiangalia maneno ya polisi sioni mahali wako ati wanaambia wakimbie kila siku. So tunataka pia tuangalie recruitment ya polisi inafanywa namna gani, so that wao wanapata, tupate Waislamu, tupate Wanubi na kila mtu apate kuandikwa hapa. Ama namna gani wananchi wa Nakuru Town West? Si itakuwa ni mzuri? Alafu kitu ya muhimu sana and is under your docket. Prison headquarters ya Rift Valley iko hapa Nakuru Town West, iko pale mahali inaitwa Milimani, pale karibu na kwangu. Lakini vitu zote zile, mimi nimejenga police station hapa mzuri, nimejenga TC office pale ng'ambo, hata kwa ofisi yangu ile nilizindua jana. Vitu yote ya prison, okay, iko hapa Nakuru Town West, lakini vitu yote nafanywa Nakuru Town East. Si vitina bwana Gikaria, lakini si wakuje pande hii, kwa sababu hapa ndio na sisi tupate wale watu kama ni mboga, tukubaliana ya kwamba some percentage ya ile vitu inakuwa supplied hapa prison lazima itoke pia kwa watu ya Nakuru Town West, so that wakina mama wala wanakuwa soko mjinga wala wanakuwa kwingine, tukue pia wakuwe contracted so that ukienda kufanya supplies ya vitu ekuwe pia wanapata kutoka hapo, ama si itakuwa mzuri.
So that ndio tukue yule district accountant ya Nakuru Town West ako na ofisi kubwa ni mjenga. Ewe vitu yao yote naenda wapi? Inaenda una process hapa. Si itakuwa ni mzuri? Nimeandika yangu nimeweka hapa, utatusaidia na sisi tuendelea kushirikiana na serikali. Si mnashirikiana na serikali? Wengine walikuwa wanasema juzi hawajaona gavana wetu. Si amkaa mjamuona? Ulize. Mkianza kuuliza gavana na mnajua yeye alienda maternity leave, itakuwa ni mzuri tulete siasa kweli ati ameenda wapi? Wacha tukubaliane tuseme hapa, hata wanaume wala wanapiga kelele. Sasa kila siku gavana, mkipata shida mnakuja kwangu. Sana sana hapa Nakuru East and West. Mkitaka kitu kwa gavana, kama mpati watu ya gavana, mkuje kwangu ama kwa Mheshimiwa Gikaria. Mama ameenda maternity leave ya 6 months. Akirudi na tumuombe kwa sababu hata amezaa juzi, hiyo ni mzuri, sio ni maendeleo. Msianze kuuliza alienda kusalia wapi. Niliona wanaume wakubwa wanaanza kuuliza ati ameenda kusalia wapi. Hiyo na kuhusu nini? Si kama anaenda asae mahali ataenda kusalia alete mtoto hapa. Iko sheria zingine kama hizi za Amerika. Mimi ni 13. Hata mtoto yangu saa hii nikiongea ameenda kuwa yeye ni resident, sasa amepata visa ya kukaa Dubai. Sasa nikimaliza kazi yangu hapa niende kukaa Dubai, iko shida? Hata kama na tukumrudisha tena miaka ngine 5 arudi aenda akaa Amerika, mko na shida na hiyo? So wacha yeye alikuwa ni mkaaji ya Amerika kama hamjui. Hiyo mtoto alikuwa mtoto ya tajiri, akaenda Amerika kitambo, akarudi mmempea kazi. Wacha aenda asae huku, alafu atakuja hapa na mtoto. Kwa hayo machache nafikiria yo nitakupea. Ama mtaki kama anapate mtoto, si lazima apate. Wacha apate. Ile mtu alikuwa anaongea vibaya kuhusu hiyo maneno ati anaenda kupata mtoto wapi, hatuwezi kukubali. Wacha nipatie waheshimiwa wametembea hapa kidogo, lakini wacha tuanze na area MCA Bwana Waita. Dakika moja, dakika moja tu. 1 minute Watiai.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. CS Murkomen, wabunge walio hapa, waheshimiwa wote walio hapa, all protocols observed. Nashukuru sana kwa siku ya leo na nakukaribisha hapa Shabab.
Sema ukae chini, hakuna kitu unaongea. Dakika moja tu salamieni.
Asante sana na ninashukuru kwa kupata hii nafasi hata Mheshimiwa Murkomen wakishapata hii ID wachukulie kura hapa hapa. Wenye mmechukua ID, make sure mmechukulia kura tu hapa Shabesi. Hiyo iko sawa? Nikienda kumalizia niko na Mheshimiwa Murkomen hapa juu kuna kiwanja ya garage ya polisi. Oh, wacha tu nimalize mdosi. Iko garage ya polisi iko hapa juu. Hii garage ya polisi siku hizi gari za polisi hatujui zikiharibika zinaundiwa wapi. Lakini sasa hiyo garage hakuna kitu inafanyiwa. So tunaomba hiyo kiwanja kama itawezekana, tuko na mechanics ambao wanatengenezea barabara gari kwa barabara hapa. Mturuhusu hao mechanics waingie hapo watengenezeage gari zao, at least wapate kitu ya kukula. Hiyo ndo ya pili. Kuna kiwanja hapa ambayo imegrabiwa na muhindi mwingine anaitwa Anil Walia. Kuna kiwanja hapa, huu muhindi amegrab hii kiwanja na ilikuwa ya county government. Huu muhindi tunaomba DCI wakuje waangalie tena hiyo kitu, waangalie hizo lease ya hiyo kiwanja haina date, hakuna lease hainaga date na haikusainiwa na wale watu wanafaa wa sign, yet ana claim kiwanja ni yake. Watusaidie tupate hiyo kiwanja irudi kwa county ndio tutengeneze hospitali. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Wacha tupate majority leader kwa sababu we have only 5 minutes. Majority leader, you come and introduce the MCAs who are present. Please. Usiongee maneno. Unaona hata ananiita nataka kuongea dakika moja.
Basi asante mheshimiwa wetu Murkomen, tunaku kwa niaba ya County Assembly ya Nakuru, na ningependa niseme ya kwamba kwa hii program tutashirikiana na viongozi tuhakikishe ya kwamba tumefanya mobilization watu wetu wapate ID. Nimekuja na MCAs na ningependa wasimame ili mpate.
Mkuje mbele jameni, 1 minute. Mheshimiwa Kirui kutoka Baruta, asante. Mheshimiwa Koros kutoka Mauche, yes.
Wacha tufanye hivi kwa sababu pia anataka kuongea. Asante waheshimiwa, wacha tufanye namna hii tafadhali, hivi tu kwa waziri, kwa sababu saa imeisha, we is supposed to ndiye aendelee. So wacha tupate Mheshimiwa Gikaria. Mwesh, kuja ongea dakika moja, kwa sababu wengine wakifungiwa nje, siasa ya kianza kuongea wanafungiwa nje.
Haya, asante sana. God is good all the time. Assalamu alaikum kwa Waislamu wetu. Mheshimiwa Waziri, na asante sana kwa kutembea hapa. Asante sana my brother Rama kwa kukuja hapa kutupatia nafasi ya kuja hapa. Waziri, hatuna mambo mengi. Rama ameongea kuhusu sublocation na location. Hata sisi zimekuwa gazetted na bado hazijafanyika. Ya pili ni muhimu kwa watoto wetu wachukue ID. Kuna changamoto ID, waziri, ukienda verification ya birth certificate inalipishwa 500. Tafadhali tutakuomba utuondolee hiyo maneno kwa sababu umeingia hapa. Pili, kuna wale watoto wetu wa streets tambulisho wengine bado wanalipishwa pesa, pengine ungeweza, lakini ya muhimu ni vile ndugu yangu Arama amesema, watu ya KWS, waziri, tuna mwisho wa Kenya. Sisi tuko na serikali, serikali ambayo imeleta kila mtu on board, inaitwa broad based government. Na niwaambie tu kastori kamoja, dakika moja tu, ya kwamba kulikuwa na ndege, ama niwache kwa sababu watu watasema hawajawahi panda ndege hapo. Mshawahi panda ndege? Unajua kuna ndege ambayo ilikuwa ikiwa juu ikawa na mahitilafu, alafu watu wote wale pilot alikuwa ikatetemeka, kila mtu alikuwa akiomba Mungu yake akijua ya kwamba hiyo ndege inaenda kuanguka. Lakini ndani pale palikuwa na kasichana kadogo kalikuwa kanasoma tu kitabu, akajali watu wanapiga nduru wanafanya nini, lakini ule baada ya kama dakika 10 ndege ikatulia. Na yule captain akauliza, na wewe msichana, ndege ikiwa inayumba yumba, kwa nini ulikuwa huna wasiwasi? Akasema, my father is the pilot, kwa nini nikuwe na wasiwasi? Ninasema hivi kwa sababu ya nini? Msiwe na wasiwasi. Pilot wa nchi yetu ni Ruto. Hata kama saa zile kuna mayumbo yumbo, msitetemeke, itatulia. Na hii time tu tunampatia tu time, you will be able to see. Kwa hayo Arama nataka akuja aanze kunitembeza. Nimekaa kansela, nimekaa MP, sasa nataka kutembea tembea kidogo hapa Nakuru West, nitaanza hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Unajua ile kitu ndugu yangu amesema ni ya kwamba yeye anakuja kusimama kuwa senator ya Nakuru County, na mimi ndio nitakuwa mtu ya kwanza kumsukuma pande hii. Watu ya Nakuru Town, wacha tupate mheshimiwa. Kuja tu dakika moja.
Wa Nyumba Murkomen, maofisa wote wa serikali, waheshimiwa wenzangu na maofisa wote ambao wako hapa na wananchi wote wa Nakuru, amjambo, amjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Yangu pia haitakuwa mengi kwa sababu siku sio yangu. Ya kwanza kabisa, mi nataka nichukue nafasi hii Waziri Murkomen kwa sababu aliamua ya kwamba kuanzia registration hapa Nakuru County. Waziri Murkomen, hukukosea hata kidogo, kwa sababu hii Nakuru tuko na jamii zote za Kenya hii. We have all the tribes. Ni Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto kwa sababu alitoa hiyo fee ya kulipa ya ID. Ningeomba kama ametoa ya ID, Atoe mpaka hata birth certificate, kwa sababu watu wengi hawana, watoto wengi pia ambao.